Moja kwa moja Swahiba, tunaye kamanda wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora, Gabriel Chiguma. Karibu ndani ya 99.3. Karibu na pia uweze kutufahamisha kwa ufupi tu kulingana na hali halisi ya usalama barabarani katika mkoa wetu wa Tabora kwa sasa hivi, hali iko vipi baada ya kuweza kumaliza ule msimu wa sikukuu ya Christmas, mwaka mpya pamoja na zile harakati za mwezi Januari. Naona mwezi Januari kidogo pirika pirika zilikuwa nyingi, lakini pia tunashukuru kwamba hakujatokea ajali kubwa, ingawa zilikuwepo zile ajali kwa uchache wake, lakini najua ni kwa namna gani ambavyo jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani mnavyoendelea kuhamasisha jamii kuendelea kufahamu na kuwa na matumizi sahihi ya barabara, hasa katika maeneo ambayo barabara zina alama, barabara ambazo tayari zimewekewa pia tunasema vile viashiria vya kuwepo kwa tahadhari mbalimbali katika barabara.
Ni kweli kama nilivyoanza ni kwamba mmekuwa ni wadau wetu, tumetumia hizi media mbalimbali katika kuelimisha, hususan 99.3 Uyui Radio FM katika kuelimisha jamii, na mara nyingi tuna vipindi kama hivyo. Hali sio mbaya sana kwa maana ya usalama barabarani, ajali zipo, lakini zile ambazo sio za uzembe kama tulikuwa tunazitegemea kwa asilimia nyingi. Lakini kwa Tabora kama Tabora, kwa maana ya manispaa, naona kidogo kuna improvement baada ya kutoa elimu, kwa sababu cha kwanza tulisema tuanze na ufunguo wa kuelimisha umma kwanza. Uweze ukaenforce kwa baadhi ya watu bila kujua sheria inasema nini na watu watumiaji wa barabara inakuwaje. Lakini kwa mkoa mzima hali ni shwari, tutaendelea hivyo hivyo baada ya kutoka kwenye mchakato wa uchaguzi. Tumeelewana vizuri, hakukuwa na shida yoyote. Lakini katika mwaka mpya tulivyoanza na sikukuu za mwaka jana, kwa maana ya Krismasi na mwaka mpya, hatukupata shida pia. Tumekuwa tukizoea watu kufanya vurugu, kuchoma tairi kwenye barabara na nini, lakini ilitumika elimu kupitia media hizi hizi na wananchi wakatuelewa. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa hilo. Jingine tunaendelea vizuri. Madereva wetu wa mabasi makubwa pia, kama mtafuatilia zile ajali za mara kwa mara zilizokuwa zinatokea kwa magari makubwa, mabasi ya mikoani, napo kwa mkoa wetu wa Tabora nadhani mmeona kidogo tumepunguza kwa asilimia nyingi. Ni kwa sababu gani? Watu wanapata elimu, pamoja na kwamba wameenda shule wanajua taratibu zao na kuenforce, lakini bado elimu ya kuwakumbusha mara kwa mara imetusaidia kwa asilimia nyingi sana na wao kufuata utaratibu. Kwa hiyo hii ni kwa sababu yenu nyinyi kutoa elimu zaidi na kuwakumbusha mara kwa mara, hususani nyakati za asubuhi asubuhi. Na hiyo imetusaidia. Lakini kwenye hili kundi la waenda kwa miguu nao wanaanza kutuelewa. Toka taa zianze kuwawekea taa ilikuwa ni changamoto kidogo. Ni changamoto kwa bodaboda ambao ni baadhi, lakini wengine wakongwe ambao wamekuwa wakipata elimu wametuelewa. Na tukumbuke vijiwe vingi mara nyingi, kwa sababu hiyo ni ajira, uzalishaji wa wana bodaboda ni kila siku. Kwa hiyo unaelimisha leo, wale wana advance wanatoka, wanapata maendeleo, wanahamia kwenye magari. Kwa tunapata new generation kwa ajili ya hawa. Kwa hiyo uelimishaji wetu kulingana na uzalishaji wa wanabodaboda, kwa sababu ni ajira, wanajifunza usiku, asubuhi wako barabarani. Kwa hiyo na sisi kupitia kitengo chetu cha elimu cha trafiki kikiongozwa na Sergeant Robert ambaye amekuwa ni mara kwa mara mnapambana naye hapa. Kwa tuna kitengo maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa tutaendelea na tutachoka. Lakini pia tumeanzisha utaratibu wa viongozi wa vijiwe wawe wanatupa kila wakati anayeingia mpya ni nani, tupate hiyo database na sisi tuwe tunajaribu kuwaelimisha, ikiwa ni pamoja na kufuata utaratibu wa sheria. Kiufupi leo ilikuwa kuna tension ya madereva kugoma. Hiyo leo ndo ilikuwa ni habari ya mjini, sio kwa Tabora, ni Tanzania nzima, kama mliofuatilia matangazo mbalimbali na nini, na viongozi wengi wamejaribu kukanya kupitia kwenye media mbalimbali.
Ni Tanzania nzima ya.
Na mimi ni washukuru, kwetu sisi tumewahi pale stendi kuangalia situation iko vipi, lakini nashukuru Mungu hiyo hali haikuwepo. Hiyo ni dalili nzuri kwa Watanzania na mtu mwenye kujielewa kwamba atafuata sheria na atajiangalia anafanya yale kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sio tu kuangalia messages ambazo hazimuhusu na akaingia kwenye kitu ambacho hakijui sawa sawa. Ni vizuri akachakata, akapima yeye kama yeye, sawa kaingia kwa jumuiya ya madereva, lakini alianza vipi?
Na kwa nini yuko pale. Ile ni kazi kama kazi. Nadhani kila kazi iliyopo kila moja na misingi yake. Kwa hiyo mimi ni wasifu sana madereva wote wa magari makubwa, daladala na wengineo wanaojitambua ni madereva waliohamasika, lakini na kuweza kupuuza hilo tangazo kwa kutokujua misingi na nini chanzo chake na kwa sababu gani. Ziko taratibu za nchi, kama kuna madai, kama kuna malalamiko, ziko sehemu ambazo unatakiwa kuyafikisha kwa utaratibu kwa sheria na sio kufanya vurugu ukaanza kwamba ugome. Tungeshangaa sana unagoma wakati ulikuwa unakata tiketi jana. Wasingekata tiketi. Lakini sasa ukishamshirikisha mtu katoa hela yake na ana mkataba wa kumsafirisha na koenda, hiyo ingekuwa ni jambo jingine.
Inakuwa iko kinyume cha sheria.
Inakuwa ni kinyume cha sheria.
Na kamanda, kwa upande wa kikosi cha usalama barabarani, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya barabara hazina zile uhalisia wa kivuko cha wapita kwa miguu? Kwa mfano kama barabara ya kutoka Tabora katika eneo la Kigwa, pale kuna kitu ambacho kinaonekana kwamba barabara iliyopo pale kivuko kimeenda kuwekwa sehemu tofauti na ambako wanafunzi wanavuka kutoka barabara moja kwenda barabara nyingine. Utaratibu uko vipi kwa upande wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani?
Ni kweli jeshi la polisi lina dhamana ya kulinda maisha na mali zao, na kwa kitengo cha polisi usalama barabarani kina hiyo dhamana kubwa ya kuhakikisha barabara ile inapitika vizuri. Ni sahihi, hicho ni kisehemu kimoja hapo ambacho kidogo ni kero, lakini tulichukua hatua za kujulisha mamlaka husika kwa wadau wetu ambao ni TANROADS na wakati mwingine TARURA, kwa sababu hizi barabara zina mgawanyiko.
Ndio.
Na baada ya kufanya assessment ya kutosha kuanzia Igunga, Nzega, Tabora mjini, Uyui, Urambo na wilaya zote ambazo ni saba ambazo zina nani, tumeshafanya survey na tukaandika barua kwa manager wa TANROADS, TARURA, kwa maana kuangalia zile changamoto. Wameanza na Igunga ambako nadhani kulikuwa na ujenzi mkubwa sana wa marekebisho ya barabara kuu. Na nashukuru Mungu yote tuliyoandika wameshatimiza. Kama ni zebra cross wameziweka vizuri, vibao vya mjini vimewekwa na hapa mjini vimewekwa. Na tukaona kuna changamoto ambako unaweza ukaweka zile zebra cross baada ya muda zinafutika. Tumewafikishia hilo pia waweze kuangalia ambazo ni nani standard ambayo inaweza ikachukua muda mrefu na sisi tukaweza kufuatilia. Kwa hiyo hiyo ya Kigwa ni moja wapo, nadhani wako kwenye utaratibu wa kuweza kuziwekea zote ambazo tumezikodoni. Lakini kingine ambacho nitaka nikiseme na kwa wananchi wote wa Tabora, nadhani ameongea kamanda wa trafiki Tanzania juzi, ni kuhusiana na changamoto ambazo yale mawasiliano ya barabarani dhidi ya madereva, kwa maana ya zile road signs, zile alama za barabarani ambazo zimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi na ni mawasiliano makubwa sana kwa dereva na watumiaji wengine wa barabara. Changamoto iliyopo ni kwamba alama hizo zimekuwa zikihujumiwa sana, na hata kwa mkoa wetu wa Tabora hiyo hali ipo. Ukichukulia Nzega, ukianzia mpakani mwa mkoa wetu kuanzia Manonga kuingia wilaya ya Nzega, kuna hujuma ambayo ilikuwa ikifanyika sana ya kukata vile vibao. Na tunachoshangaa sasa, bora tunaweza kusema tukawasingizia wale wa vyuma chakavu sawa, lakini kinachotushangaza unaweza kukuta baadhi ya vibao vinachaguliwa labda vyenye spidi 50 tu. Sasa vinatupa mashaka kwamba kuna hujuma, tunaita hujuma kwa sababu vinatupa mashaka. Kwa nini uruke hiki kingine ukakata kingine, labda zebra usikate ukaenda ukata cha 50? Kwa hiyo tuna wasiwasi na hiyo, na tunafanya utafiti kama alivyosema afande wa kuweza kuwapata hawa ambao wanahujumu na taratibu za kisheria zitachukuliwa. Lakini pia tuna dhamana sisi wananchi wote wa Tabora kwa ujumla, kwa sababu vile vibao vinawekwa kwa ajili yetu sisi na watumiaji wote wa barabara. Sio mwenye gari tu, hata wewe unayetumia barabara vipo kwa ajili ya kukulinda. Kama kuna huyo mtu anafanya hivyo, ni vizuri wote tukawa walinzi wa hivyo vibao vyote, kwa sababu unaweza ukabadilisha ukaweka vya, tukasema labda ni chuma chakavu atachukua, lakini hata ukiweka cha zege wanabomoa. Tumeamua kubadilisha angalau utaratibu na kuwashauri tuwekeni vya zege, tukiamini kwamba vilikuwa vinahujumiwa na watu wa chuma chakavu. Sasa vinatupa mashaka, na hivi vya zege navyo vikipigwa vikalazwa chini, basi huenda kuna watumiaji wengine wasiovipenda kwa maana ya kunani. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa wanatabora kwamba ni vizuri sasa tukawa ni walinzi wa hivyo vitu, kwa sababu kila kitu kinatulinda sisi, na wale wasiovipenda basi tukawafichua kwamba fulani, aidha kama kuna gari ligonga Watusaidie kujua hata hiyo namba ya gari husika na muda. Jeshi la polisi tutachukua hatua na kufuatilia, na ziko taratibu za kisheria ambazo tukijulisha kwa mamlaka husika ambao ni TANROADS au TARURA, kwa husika basi watachukuliwa hatua kali, na bahati nzuri sana adhabu yao ni kali kidogo. Kwa hiyo tukipata tu mmoja wawili, sidhani kama akipigwa ile adhabu watakuja kurudia kitu kama hicho. Kwa hiyo nitoe tu wito na niwaombe wote tuwe ni walinzi wa rasilimali vifaa vya vyetu sisi na kwa wananchi wote, kwa ajili ya ni maendeleo yetu na ni pati ya barabara. Kwa hiyo tukihujumiwa barabara hivyo na vibao vile, basi itaturudisha nyuma tulikotoka, baada ya kusonga mbele na kuweza kuwaza mambo mengine ya kisasa zaidi.
Asante Swahiba, huyo ni Gabriel Chiguma ambaye yeye ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wetu wa Tabora. Lakini pia kumbuka hapo awali tulikujuza kwamba tutazungumza pia na Grace Kaijage ambaye yeye ni mkuu wa idara kutoka dawati la jinsia katika wilaya ya Tabora. Karibu na pia uweze kutuambia vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia katika wilaya ya Tabora. Hali iko vipi mpaka sasa hivi baada ya kuendelea na ule mchakato wa utoaji wa elimu, kuhamasisha jamii kuendelea kufichua vitendo hivyo ambavyo baadhi yao walikuwa na vificha ambavyo vinatokea ndani ya jamii na familia kwa ujumla? Karibu.
Asante. Kwanza napenda kushukuru uongozi mzima wa Uyui FM Radio kwa kipindi cha mwaka 2020. Tumefanya kazi pamoja kwa ushirikiano mkubwa na tumeendesha vipindi vingi sana ndani ya radio. Lakini kwa kipindi kile kilivyotokea COVID, nadhani tuli break kidogo ili kuona mikakati gani inafuata. Lakini pamoja na kutoa elimu, sisi jeshi la polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia, tukiangalia matukio ya ukatili, sisi kwetu kuongezeka kwa kuripotiwa matukio ya ukatili tunasema ni mwitikio wa wananchi katika kufichua hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ina maana vitendo hivi visiporipotiwa, basi wale tunasema kwao elimu haijafika au niyo jamii inaishi na vitendo vya ukatili kama sehemu ya maisha. Kwa hiyo kupitia elimu tulizozitoa kwa kipindi chote cha mwaka 2020 na kipindi cha nyuma, tunaona ni jinsi gani wananchi wana uwezo wa kufika ama kufichua vitendo hivi katika jamii wanazoziishi. Kwa sababu lengo la kuanzishwa madawati haya ni kupambana au kupunguza kabisa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kupitia jeshi la polisi, dira yetu tunasema kwamba ni kuifanya jamii iwe huru, isiyo na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini dhamira kubwa sana ni kuongeza ufanisi wa askari polisi katika kushughulikia vitendo hivi. Kwa hiyo tunaposema dawati la jinsia na watoto ni sehemu maalum ndani ya kituo cha polisi.
Na katika mwitikio huu kwamba jamii sasa imeanza kupata elimu na inatekeleza kwa vitendo, hasa kwa kuweza kutoa taarifa kwa mamlaka husika kwa maana ya jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia, ni matendo gani ambayo yameweza kuripotiwa kwa kipindi cha mwaka jana 2020?
Tukiangalia katika zile aina nne za ukatili wa kijinsia ambazo tulikuwa tunafundishana hapa, ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono, matendo yote yanaripotiwa kwa pamoja. Kwa hiyo hatusemi kwamba tendo hili linaripotiwa sana hivi au hili linaripotiwa kidogo. Kwa hiyo tukiangalia pia tunasema kuwepo kwa ukatili wa kijinsia ni kuna sababu moja tunasema ile ya hali ngumu ya uchumi ambayo tunaangalia pale ipo katika aina ya ukatili ambayo ni ukatili wa kiuchumi.
Wa kiuchumi.
Kwa hiyo tunaona matendo mengi sana yanahusianishwa na ukatili wa kiuchumi. Kama unakuta mzazi anampiga mtoto kwa sababu ya shilingi 500, kwa sababu akimpiga pale mtoto tunapata ukatili wa kimwili. Kwa hiyo tunapata mashambulio ama vipigo. Kwa hiyo source yake ni ukatili wa kiuchumi.
Wa kiuchumi.
Kwa hiyo wanajamii wanafanya matendo yote kwa pamoja ambayo yanapelekea huko. Labda ukuta mtu amebaka, labda anasema aliambiwa na mganga kwamba akimbaka mtoto wake atapata mavuno mengi sana. Kwa hiyo source inakuwa ukatili wa kiuchumi.
Na sasa katika haya matukio ya kuweza kuripotiwa kwenye dawati la jinsia, ilisemekana kwamba mwitikio ni mdogo sana kwa upande wa wanaume, yani kina baba. Sasa hivi vipi baada ya kuweza kupata elimu, kina baba na wao wanatoa taarifa hizo ama inakuwaje?
Kiuzoefu tunapokuwa kwenye madawati ya jinsia, asilimia kubwa wanaokuja kuripoti matendo haya ni wanawake na watoto. Na watoto sio kwamba wanakuja wenyewe, wanakuja na walezi wao ama wazazi, kwa sababu tunasema kwamba Dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo watoto iko kama sehemu maalum kwa sababu watoto hawawezi kujisemea katika vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuna wazazi wao au walezi au jamii ndio inaowasemea watoto. Kwa hiyo wanaume wao system yao ni ile ile kwamba wao wanasema kwamba wanaona aibu katika kuripoti hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Sasa mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba na wao wapo ambao wanapigwa, wapo ambao wanakutana na changamoto kama hiyo ya kufanyiwa vitendo vya ukatili, lakini wanafanyaje kuweza angalau taarifa zao ziweze kufika na waweze kupata msaada wa haraka zaidi kama ilivyo kwa upande wa wanawake?
Ni elimu hiyo hiyo ambayo tunaitoa. Kwa hiyo mwitikio wao ni mdogo, si ule mkubwa sana. Wapo wanaokuja kuripoti, lakini kitakwimu yani wao wako chini sana katika kulifichua hivi vitendo vya ukatili. Wanaripoti lakini sio wengi.
Na nini wito wako sasa kwa jamii?
Mimi wito wangu kwa jamii ni kuendelea kulitumia dawati la jinsia na watoto katika kutoa ripoti dhidi ya vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto. Kwa hiyo dawati la jinsia ni la jinsi zote. Kwa hiyo watu wote wanaruhusiwa kufika na kutoa taarifa katika madawati yetu yaliyopo.
Asante Swahiba, lakini pia tunaye afisa habari kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora, Omary Matesa. Karibu na pia uweze kupata fursa hii ya kuzungumza na wanajamii ambao wanakusikiliza hivi sasa, chochote ambacho napenda kuwafahamisha, kuwajuza katika kipindi hiki maalum. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naendelea kutoa shukurani kwa Radio Uyui FM na kwa kweli tunashirikiana nao vizuri. Kama mimi afisa habari wa mkoa wa Tabora, tunashirikiana nao vizuri na tunafanya matukio mengi mbalimbali na kuwajulisha jamii katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Wito wangu mkubwa kwa wananchi ni kwamba waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Polisi ni yao, kama alivyosema mkuu wa dawati hapa, ukiwa na tatizo basi muone mkuu wa dawati atakusaidia. Uwe mwanaume uwe mwanamke, kwa sababu lipo kwa ajili ya kusaidia wananchi.
Kuna dhana ambayo imejengeka miongoni mwa jamii kwamba watu wanaogopa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi hasa kwa vitendo vya uhalifu na wahalifu. Mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba ile taarifa inawafikia kwa wakati kwa upande wenu?
Bado tunasisitiza kwamba sisi kama dawati la habari tunatoa taarifa mbalimbali, tunatoa elimu mbalimbali kwa wananchi. Unakumbuka vipindi vingi tumefanya kwa ajili ya kuimarisha jamii. Sasa jamaa, jeshi la polisi ni la kisasa zaidi. Hakuna polisi ambaye anaweza kutoa taarifa ya mwananchi ambaye amempa kuhusu uhalifu. Na polisi ambaye atakuwa amefanya hivyo basi atakuwa amekiuka misingi na taratibu na kanuni za jeshi la polisi, na viongozi wetu wako kwa ajili ya kumchukulia hatua askari huyo. Kwa hiyo wananchi wasisite kutupa taarifa, kwa sababu taarifa kwetu sisi ni mtaji.
Asante Swaiba, lakini pia tunaye Sergeant Robert Nkyalo ambaye yeye ni askari wa kikosi cha usalama barabarani, na yeye mara nyingi huwa anakuwepo pale barabarani, anasimama, anakagua, anaona kwamba nani kavunja sheria, nani anakwenda tofauti na sheria ya usalama barabarani. Karibu na uweze pia kutuambia mikakati ambayo umeweza kuitumia kuhakikisha kwamba kwa sasa hivi naona kidogo hata ile kimbizana kimbizana ya polisi na raia kupitia vyombo vya usafiri kidogo imekuwa hali ni nzuri. Ni mbinu gani ambayo umeweza kuitumia kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri?
Kwanza kabisa ni shukuru chombo cha Uyui FM Media kwa ushirikiano ambao unalipatia jeshi la polisi kwa kuendesha vipindi. Lakini kwa swala zima, kwa nini jeshi la polisi limeweza tunaiona jamii imefanikiwa, haina mvutano tena na jeshi la polisi katika usimamizi wa sheria za usalama barabarani. Afande wangu hapa mkuu wa usalama barabarani, Afande Alitoa alisema tunatumia sana elimu kabla ya kusimamia hizi sheria. Kwa hiyo njia mojawapo ambayo tumekuwa tukiwekea nguvu ni kutoa elimu kwa wale wanaotumia barabara. Kwa hiyo watumiaji wa barabara inaonyesha wazi kabisa kwamba wameanza kuishi maisha ya kuitii sheria bila shuruti. Ndio maana mivutano ambayo ilikuwa ikionekanika miaka ya nyuma, kwa miaka ya karibuni haionekaniki. Lakini swala zima la usimamizi wa sheria ni swala endelevu. Tunaendelea kusimamia sheria kwa sababu wavunjaji wa sheria bado wapo. Lakini mivutano ambayo ilikuwa ikitokea ilikuwa inatokana na kutokuwa na uelewa wa majukumu ya jeshi la polisi ambayo yanasimamiwa kila itwapo leo. Na ni rai yangu kwa jeshi la polisi kwamba wananchi nao pia ni wasimamizi wa sheria. Wanapokuwepo katika safari zao, wanapokuwepo barabarani, wanapaswa wajue mambo wanaopaswa kuyatenda. Lakini zaidi sana barabarani au ndani ya mabasi wanapokuwepo wakisafiri, abiria wakiona vitendo na viashiria Vya uvunjifu wa sheria vinavyoweza kupelekea kutokea kwa ajali, tunasema kwamba wapaze sauti, walijulishe jeshi la polisi au watoe taarifa pale tu gari linaposimamishwa na askari kwa wakati, ili kile kitendo kiweze kusimamiwa na kudhibitiwa. Ndio maana ndani ya mabasi zimewekwa namba, na kama haipo namba, jeshi la polisi hutoa namba za viongozi wetu.
Na kwa mwaka jana 2020 kulikuwa kuna ule mpango wa kuendelea kutoa elimu kwa wanafunzi. Vipi kwa mwaka huu?
Huo ni mpango endelevu kwa sababu hiyo ni dira ya jeshi la polisi katika dawati la elimu kwa umma. Na tunafahamu kabisa kwamba ukielimisha jamii tangu akiwa watoto, basi ile elimu ataiishi katika maisha yake. Ndio maana hata katika Wizara ya Elimu wameweka mtaala wa elimu. Tunao mkakati na ratiba ambayo tunakwenda tunapita kwenye mashule tukiamini kila mwaka kuna recruitment mpya wanaingia darasa la kwanza ambao hawakuwa na ratiba kwenda mashuleni kila siku. Kwa hiyo wanaposikia matumizi sahihi ya barabara kwa mtembea kwa miguu, wanapaswa watembee vipi wakiwa barabarani kama makundi, wasitawanyike. Ni swala ambalo linapaswa watoto wasikie, na wanapojifunza tunapunguza matukio ya ajali yanayowahusu watembea kwa miguu kwa ujumla ndani ya jamii.
Asante Swahiba, mpaka kufikia hapa ndipo tamati ya kipindi chetu. Ni kipindi maalum kabisa kwa siku ya leo, na kumbuka kwamba hapa studio tulikuwa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora Gabriel Chiguma. Karibu tena na tena ndani ya studio zetu za 99.3.
Nashukuru sana.
Asante. Lakini pia tulikuwa na Grace Kaijage ambaye yeye ni mkuu wa dawati la jinsia wilaya ya Tabora. Karibu sana.
Asante.
Na pia tulikuwa na afisa habari Omary Matesa.
Asante sana.
Bila kumsahau Sajent Robert Nkyalo, naye pia tulikuwa naye katika kipindi hiki maalum, naye ameweza kuzungumza ya kwake katika kipindi hiki. Karibu tena na tena ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Swahiba, mpaka kufikia hapo bila shaka.